Katika kipindi cha maswali na majibu, baadhi ya wabunge wamekuja juu kuhusu utekelezaji wa sheria za kulinda haki za watoto wa kike ambao wengi wamekuwa wakisitisha masomo kutokana na kupata ujauzito wakiwa mashuleni. Mbunge wa viti maalum Hawa Mchafu amesema tatizo la ujauzito kwa watoto wa kike bado ni changamoto ya kitaifa inayopaswa kufuatiliwa. Kauli ambayo ikaungwa mkono na Spika wa Bunge Dr. Tulia Akson.
Agizo la kurejesha wasichana waliopata ujauzito mashuleni linatekelezwa chini ya waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2021. Kwa nini sasa serikali isitunge sheria juu ya suala hili ili asije kutokea kiongozi mwingine akataka kubadilisha jambo hili lenye dhamira njema?
Ni wangapi ambao wameshachukuliwa hatua na ambao sio kuchukua hatua kwa maana ya kumpeleka mahakamani, yupi ambaye kakutwa na hatia huko mahakamani, ili tujue kama sheria yetu inawalinda kweli hawa watoto na hivyo vitendo viovu au hapana.
Huku wabunge wengine wakiomba kufanyike kwa kampeni ya kitaifa itakayotokomeza kabisa vitendo hivyo vya udhalilishaji kwa watoto.
Mheshimiwa Spika ameenda mbali kutaka kujua mikakati inayochukuliwa kuweza kukomesha hichi kitu kwa upande wa maana mahakama na watu wanaotenda. Sasa mimi naenda mbali zaidi na kutaka kujua kwamba hii ya kuleta na kuwarudisha shuleni ni kitu kimoja, lakini kama taifa lazima tuhakikishe kwamba kunakuwa na zero rate ya mwanafunzi anayepata ujauzito au mtoto under 18 anapata ujauzito. Yaani kama taifa lazima tuseme kabisa tuhakikishe tunaondoa kabisa hakuwepo na mtoto chini ya miaka 18 anapata ujauzito. Sheria zipo, haziwekewi, haziwi implemented, haziwi enforced. Ndio maana mambo yanazidi kuendelea. Lakini pia kuna kingine hiki, iwepo elimu mbadala kwa watoto wetu, na ndio maana tumekuwa tukipiga kelele sana yaanzishwe madawati ya kufanyiwa counseling mashuleni. Mtoto akifanyiwa counseling shuleni, akiona hata kuna mtu ana tabia mbaya anamnyemelea, whether ni bodaboda amleta shule au nini, basi lazima leo atasema pale shuleni. Lakini kingine, kuwezesha kuwa na miundombinu. Kwa mfano hii rate ya sekondari inatisha 7,000 na kitu kwa takwimu za serikali. Lakini basi tungekuwa kwenye sekondari zetu za kata, wale watoto ambao wanatembea eneo ndefu wawekewe kuwe na hostels. Tuhakikishe kwenye sekondari za kata tunajenga hostels, kuhakikisha kwamba watoto wa kike sasa wanakaa kwenye hizo hostels. Sababu mtoto akiwa anatembea kilomita 2 kufuata shule, kilomita 1, na sasa hivi sio kama zamani wakati tunasoma. Sasa hivi mtoto hawezi kukubali kutembea muda mrefu. Atapata hawa bodaboda ambao zimejaa Tanzania, atakupa bodaboda siku mbili siku tatu, mzazi hana shilingi 2000 za kumpa za bodaboda. Definitely atadanganyika, ataingia kwenye kupata ujauzito. Lakini pia kuna hizi ambazo zinapatikana kwa kubakwa. Serikali lazima ifanye takwimu ijue hizi mimba ambazo watoto wanapata ujauzito ni ngapi za kubakwa, ni ngapi ambazo ni wanafunzi kwa wanafunzi kwa ile makundilika, ni ngapi ambazo nakuwa ni zimetokea kwa sababu ya matatizo hapa na pale, kwa kudanganywa na bodaboda, kwa kununuliwa vyakula kwa sababu washindwa kuwa na vyakula. Basi wakishajua itawapelekea pia hata pia serikali kuwekeza pia kuwa na vyakula mashuleni kwa wale ambao wako day. Wakishakula mchana hawezi tena kudanganywa, akishakula chakula lazima atarudi nyumbani tena apate aweze kula nyumbani, kwa sababu watoto wengine hawana uwezo wa kutoa pocket money kwamba chukua 2000 utakunywa kasoro kunywa nini. Mtoto anadanganyika anaingia kwenye hayo mambo.
Juma Kipanga ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia.
Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021 na 2022 wanafunzi wa shule za msingi waliopata ujauzito ni 1554 na katika shule za sekondari ni wanafunzi 7457. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Januari 2023 wanafunzi waliorejea shuleni baada ya kukatiza masomo kwa sababu ya ujauzito na kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari ni 1692.
Mapema asubuhi, Spika wa Bunge Dr. Tulia Akson amemwapisha mbunge wa jimbo la Amani Abdul Yusuf Maalim.
Abdul Yusuf Maalim, nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.